Fanya ifiki ageni tobonga tena kigodoro mwisho saa 6 tunakesha tena au tunakesha tena auto
Wewe wapi Masausa Ugole?
Wepurute Kenya, wete Kenya wanangu prute Kenya, wete Kenya nasema tena te Kenya, wete Kenya wena laiso te Kenya, wete Kenya na Aziza te Kenya, wete Kenya, te Kenya, te Kenya, wete Kenya, te Kenya, te Kenya, wete Kenya wena chakuta te Kenya, wete Kenya nasema tena te Kenya, wete Kenya, te Kenya, te Kenya, wete Kenya, te Kenya, te Kenya, wete Kenya.
Wapi Dansigo? Wapi Dansigo? Salimie Simba we. Wewe wanangu wa Usole wote kwa wanangu wa Madungasi, wanangu wa Kolale.
Respect DJ Mtisho, ya banda ndota, msemezo kakuru, yuma ni fongo, ya banda. Tula mshindo man, watoto wa MR Disco Sound.
Wapi Davido? Wapi Davido? Wanangu wa Usole.
Unapata popote utanikuta, nimekaa chini ama nimegemea ukuta.
Wapange, wapange, wapange.
Ukitaka tena nasema picha, ukitaka
Wewe mama Leila.
timu kama timu
Wewe mama Leila, mama Pele.
wa kukikinuka dada maevisa timu kama ndimu sina akili timamu
Wewe Katenga.
na timu kama ndimu sina akili timamu kumwaga nakupa pole pole hauna pole babu hauna hauna pole dogo hauna pole pole hauna maji chumvi hauna pole pole hauna pole babu hauna pole tena hauna pole baba hauna pole dogo hauna pole pole hauna pole dogo hauna pole tena hauna pole baba hauna uti kama hii hauna hauna namba kama hii huwezi nunua, heri kama hii huwezi nunua, cheni kama hii huwezi nunua, pita maduka yote huwezi nunua.
Wapi Atanasi Katenga chama Wapi mama? Uweze ndolewa. Wewe kama uweze ruka kujichanganya. Ruka kuingia kati, ingia kati jichanganye mafia. Wapi Josco Mtopa? Wapi Josco Mtopa?
Pole babu pole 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 tena pole baba pole dogo pole tena pole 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 dogo pole baba pole tena pole baba pole tena.
Salimie mama. Ruka kujichanganya, ruka kujichanganya.
Respect DJ Mtisho hiya banda weza ni ndota kieza yumani
Twende Kenya. Twende Kenya. Kenya yetu Kenya.
wete Kenya na utuani te Kenya, wete Kenya machizi wangu te Kenya, wete Kenya mwana wa te Kenya, wete Kenya na mama te Kenya, wete Kenya watoto wa Rodi te Kenya, wete Kenya wena Rodi te Kenya, wete Kenya na Doti te Kenya, wete Kenya, te Kenya, te Kenya, wete Kenya, te Kenya, te Kenya, wete Kenya na kama uko taona noma, na kama uko taona noma, na kama uko
Yetu Kenya. Wewe Kenya. Wewe Kenya. Wewe Kenya. Wewe Kenya. Abuja Kenya. Kenya, Kenya. Wewe masela ruka kujichanganya. Haya sasa.
na kama uko taona noma, wanangu prute Kenya, wete Kenya wauni prute Kenya, wete Kenya
Masela Kenya.
wete Kenya,
Masela Kenya.
wete Kenya,
Majuta Kenya.
wete Kenya,
Masela Kenya. Wala sio kama kujaji.
wete Kenya, te Kenya, te Kenya, wete Kenya.
Tuko masela sasa.
Ai, wanataka tena, watu wanataka tena, au tunakesha tena, nasema
Wala mapema. Wala mapema. Wewe bilali kwa wakuleta bilali
Weka mwamba twende moja moja. Rudisha darasani hatari, vijimambo vipo hivi kila siku, vijimambo na mjomba wetu vimekukuta, vijimambo vipi nani, vipi nani, vijimambo vipi nani, vipi nani, vijimambo na hivi vituko swalini, vijimambo uswahili kuna vituko, vijimambo na hivi vituko swalini, vijimambo uswahili kuna vituko, vijimambo we mwakaruka ngosha ulimo na modela twende za kisera kibaka jambazi leo kawanya parao bishi utukutu kama toto kamkola kempula masaka kuibana kupapua gari za kibakera tanza mkongojo kama mteja karani weka kama twende andarainike wewe masera wauni majita wauni wakumasera wauni majita wauni wauni vipi mambo baba mtoto mdogo pungwani kumi kama cherehani anapenda maji kumzidi penguin bilo banana nyingi kumzidi sangwin anapenda pali panga lipo kiuno fujo kazarode muda wote kompleni bange simu nyingi kumzidi mjani muda wote kuchani yo wasapu down kweli amepindana na tembea na gari vipi mambo we mambo mambo boga samba vipi mambo mambo bolizonga vipi mambo mambo kwani katikati watu kibao na mama nyota kuna iligoma watu kibao hawanacheza watu kibao ona kwenye kamari.
Kuchomeshe raia kijasha kisanue kianzishe kikonye kakonya alikosalishe ona anasizi ona anatika bora kula shada kuliko kula kada meruka kisiki na umekanyaga miba haina shaka hapa siku ya Pasaka ziki kazi yangu kaka seja na kudaka unafanya so unakimbilia chaka kweli yomboka Tandale kimenuka kimewaka mweusi wapi mwanangu chongona wapi kizio nakubali sana mwanangu chini bwenga meli ya sumu mwanangu dogo namba 8 isauti ya dogo mtima mwanangu sio dogo msanii.
Wewe mama Risasi. Wachimbie, wachimbie. Wewe wazee wa Kibele. Wapi Atanasi Kapinga? Wapi Kada? Wapi?
Nakubali sana mwanangu achibeni kwanza. Weka miziki mwanangu iweka tena.
Unajua mimi sipendi usumbufu. Watu wamelala kama tabia gani lakini hizo?
Unasemaje kwa hiyo? Kwa hiyo unaamuaje? Nitakuzingua wewe, umenisikia wewe? Hivi unanijua vizuri? Unanijua? Nyo, mwangalie tu unanisumbua, sumbue nani? Hapa.
Dada.
Nyo, mwangalie. Hivi unanijua wewe?
Jiangalie.
Hey, nijiangalie, nijiangalie nani? Nijiangalie hebu niache. Ananizingua watu wanataka kunistarehe. Mwache aje. Wewe utaongea unanijua vizuri. Unanijua tu. Muda wote ukisikia utafungua mlango. Umesikia? Muda wote utafungua mlango. Mwangalie. Tunakusumbua. Kwa hali gani uliokuwa nayo? Maisha yenyewe. Mwache aje wewe, mwache aje.
Tulie.
Wewe utanifanya nini? Nakwambia nitakuonesha. Hey. Mimi ndio Sasha mtoto wa mjini. Upo.
Mwache aje.
Tuache hizi tunataka ugomvi ili weje.
Familia inalala mtoto kabila gani zile?
Brother ataamka hapo ataanza kusumbuka usiku wote bwana. Wacha kutulia, mtu shakuja tatizo lake, kwani usinyamaze kimya?
Wewe unaenda wapi? Eh?
Nenda kwenye party.
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 7
Ya mchana. Kumbe unajisikia raha mtoto wa kike sasa hizi.
ya usiku.
Hivi wewe njoo, njoo, njoo. Njoo. Kwa nini unapenda kunitia aibu wewe mshenzi mkubwa wewe?
Nionee ujue kumisa mtoto mdogo.
Usiku saa hivi unataka kutoka toka ovyo nitie aibu mimi mpumbavu wewe.
Mke wangu, mbona makelele saa 8 za usiku watu tumelala vipi tena? Kuna tatizo?
Sio mkeo huyu amekaa, mimi naenda zangu kwenye pata, ananiuliza uliza, anakaa ananipiga piga usiku wote huo.
Mke wangu,
Huu muda gani?
saa 8 za usiku.
Kosa nane ni sawa kabisa binti wa kike kutoka nyumbani kwako kuzurura.
Mbona haina shida, mwache aende akafanye starehe tu. Maana nikiona naongea ndugu zako wataona mimi nagubu. Kwa hiyo mwache aende afanye starehe.
Hivi unajua unaongea hapa ni kama dharau. Unaamua kunidharaulisha mimi mbele ya huyu mtoto?
Sio kwamba nakudharau mke wangu. Wewe ni mke wangu, utabakia kuwa mke wangu, lakini hata huyu mtu uhuru wake.
Sawa. Mimi nashukuru sana kwa kuonyesha dharau mbele yangu. Mwache, nenda, nenda.
Nishasikia ndo nayo.
Kama wewe. Na kwa nini unapenda kupigana kelele usiku saa 8 watu tumetulia tumelala vipi tena?
Mkeo mwenyewe ndo ananiletea fujo. Mimi nataka nende zangu analetea kelele kelele zake ndani anaanza kunipigia ananipigia ni mimi mtoto mdogo.
Kwenda kwenye party sio tatizo, lakini kwa nini uondoke huko milangoni unaibembeleza? Kwa nini usije tukawa taratibu?
Ndio umwambie mkeo asiache kunifuatilia, mimi sio mtoto mdogo.
Wewe unapofanya mishe zako hatutaki sawa, sisi tumepumzika, sawa? Umesikia?
Kitu gani kinachokufanya mpaka sasa usiende kulala umekaa umejikalisha?
Sina msubiri Chris.
Nini? Alikwambia anarudi? Yaani ndio umekaa hapo, TV iko wazi, kila kitu umekiacha wazi, mataa yanawaka. Kweli jamani. Namsubiri Chris, umezaliwa naye?
Sasa hata asiporudi simu yangu nimeamua kumsubiri.
Yaani kwa taarifa yako, hii Biblia yako inafanya kazi ya kuomba usiku, mchana, asubuhi. Ndio inayomzuru mwenzio, ndio maana harudi. Umeelewa? Kwa yaani ukishaisoma hii, ukishamwombea ndio umemtia uchizi kabisa humu ndani, sio hata na wazo kupakumbuka wala kurudi huku nyumbani. Cha msingi ache, ndio ataishi vizuri na wewe ndio atakaa humu ndani kwa amani.
Hapana. Usitaki kuniambia Mungu na shetani eti niwalinganishe, hicho kitu hakina. Namuombea kwa sababu najua ni Mungu ndio anatenda. Utaniambiaje hawezi kurudi kwa sababu bado anafanya maombi?
Wewe toka uanze kuzurura huko utembee kwenye maombi yako, ushakutana na Yesu.
Najua kwa sababu hauendagi kanisani sana. Ungekuwa unaelewa sana ningekwambia. Na pia siwezi kubishana sana na wewe kwa sababu mimi na imani Mungu wangu anatenda.
Basi endelea kumwombea.
Amen. Asante Baba. Najua kila linalokuja mbele zangu Baba. Asante kwa ajili ya kila lile ambalo linatendeka mbele ya macho. Naamini Baba unanisimamia, unaniongoza na kumbariki mamangu kule alipo. Ukapate kumwepushia na mabaya yote aliyokutana nayo Baba. Ukapate kuondoa ile jaribu lililomkuta mpaka asirudi nyumbani sasa hivi. Nasema asante Baba kwa ajili ya Yesu wako. Najua wewe ni Mungu mkuu, hakuna linalokushinda katika dunia hii. Kila jaribu linalokuja mbele zangu Bwana, nakuomba ulipokee kwa mikono yako miwili. Unitazame mimi mwanao, siwezi bila nguvu zako Baba, siwezi bila upeo wa macho yangu, siwezi kwa kila ambacho sisimame na wewe pamoja. Nasema asante Yesu kwa kuwa kila anayenenaye mabaya wewe Mungu unamuona, unambariki na kumbadilisha. Na kuomba ukanirudishie mume wangu akiwa salama, ukanirudishie mume wangu akiwa hana jeraha lolote, ukamwepushie kile ambacho kimemsababisha asirudi nyumbani usiku wa leo. Nakwenda kulala Baba, nikikukabidhi mume wangu mikononi mwako, huko alipo Mungu, ukamtunze, ukamuongoze, ukamlaze salama, kesho arudi nyumbani salama.
Yaani kelele zote hizo kukupigia wiki nzima unarudia asubuhi, leo umeona ndio ni saa 9 sasa hizi mwenyewe unajiona umewahi.
Kawaida na narudi saa ngapi?
Asubuhi unarudi leo ndio umeona, yaani kelele zote hizo na kama nampigia mbuzi gitaa.
Sasa uone kama leo nimetumia afadhali sana kurudi saa 9. Mpishe ngalala mimi jiko la Kiswahili sasa inashughuli.
Kaka. Vipi?
Kwani kimeisha huko? Basi mwenzako nilikuwa nakisikia kwa mbali, mzuka hatari nakwambia. Ai ai ai. Twende basi nisindikize. Eh? Twende basi. Twende basi jamani, mimi peke yangu.
Haina shida.
Wewe unanifanyia hivyo. Wewe unaona sasa saa ngapi afu unamtoa kakako tena na siku zote unaendaga na nani zai?
Sasa hivi saa ngapi nitarudi na nani saa 11? Naendaga na yeye na urudi na yeye.
Hivi kwa nini mnanifanyia hivyo lakini nyinyi?
Kuna shida tunakufanyia nini? Twende bwana, achana naye bwana, ongea nini bwana sasa hivi?
Kwa nini mnanifanyia hivyo?
Hebu wewe nini?
Acheni kuninyanyasa kiasi hiki.
Miziki wewe. Watoto wa pande za mbele kisiwa sheri. Wa Filipino, watoto wa Rodi, watoto wa Sabanga, Sabanga, twende. Watoto mdogo pungwa, kumi kama sheria, anapenda maji, pumzi ni pengwe ndilo banana nyingi, pumzi ni sangwi, anapenda pari, pambali kunywa kakao, muda wote kumpeni bagesi nyingi, pumzi ni mjani, muda wote kuchani, WhatsApp down, kweli amepigana na tena gani, vipi mambo? We mambo, mambo, ni vipi mambo? Mambo, alachi vipi mambo? Mambo, kokonizi vipi mambo? Mambo, suwagaga vipi mambo? Nakula, mambo, za kimeji vipi mambo? Watoto wa Salalio, katikati wa kibao. Wena iligoma wa kibao. Ilichuma na andalaini wako kibao. Wepakasoni wa kibao. Walai mama, walai tena, walai mama, piga kibodi twende. Watoto wa Ndalaini. Alexi Bagasoni babu. Sikiliza sauti ya Kasinuki kasi isiyokata. Twende Maria, wewe twende tena. Kimaso.
Haina shaka kazi ya Pasaka, ziki kazi yangu kaka sijana kulaka.
Lefti Mtoto.
Unakimbilia chaka kweli ondoka Tandale kimenuka kimewaka.
Msalimie Davido.
Haina shaka taboya ukipiga baba kizingwa kiroja ruka chepa chepa we mwana kedera wanyama
We Jasper Mtopa, we Jasper. Oya masela, oya majite, oya masela, oya majite, oya masela, oya majite, oya masela, oya majite. Chupi limebwana masela, ai ai ya. Chupi limebwana masela, ai ai ya. Chupi limebwana masela, ai ai ya. Oya masela, oya majite, oya one, oya wauni, oya masela, oya majite. Chupi limebwana masela, ai ai ya.
Unakuja kwenye singeli kuchukua mabwana za watu nini?
Chupi limebwana masela, ai ai ya. Chupi.
Unakuja kwenye singeli kuchukua na baada ulione.
Rudi hapa shenge.
Wewe naye ungempiga naye kione.
Sio kama mtumai.
Afu wewe keti ndako. Ondoka nyumbani. Ondoka nyumbani.
Haya kuchukua bwana kazi gani?
Hebu ondoka nyumbani.
Ana nini yule? Nyo. Na angerudi hapa.
Hapo nitakuja kupiga vibao wewe. Nishakwambia kuniharibia haribia shughuli zangu sipendi.
Amezidi babu.
Nitakukuta nyumbani huko huko. DJ twende kazi.
Yaani udalali wako ulionifanyia siku ile hata siutaki. Unajua siku ile umeniletea mtu yani sio. Wewe kuniletea mtu yani tumepanga 70,000, yani anaenda kunipa mimi 30,000 kweli?
Afu una mambo bado ya mwaka juzi. Mimi nimekuja na new project ya Muhindi ndugu yangu. Wewe mbona sasa hutaki kuelewa?
Project ya Muhindi. Hao Wahindi wako ndio wale wanakuja kunipa yani hela ya miezi 6, wenyewe wananipa ya miezi 3.
Sikiliza sasa nikwambie, picha linaanza yule Muhindi ukimwangalia anavuta tu mihela. Yaani ukimwangalia tu yani anatoa hela. Picha linaanza kanipa shilingi 10,000 kwanza nikuletea vocha. Baadaye muonane. Na ameniambia kwamba tukutane na wewe saa 12. Kwa sababu sasa hivi saa 8 ana mtu mwingine. Unaelewa? Kwa hiyo ukae ukilijua.
Mimi sikia.
Kwa hiyo namba yake hapo nakuletea jioni. Sasa hivi nakupa chako cha vocha.
Sio changu cha vocha. Tatizo wewe maneno mengi ukijaga unakujaga kwa mbwembwe. Sijui mtu atakupa laki, sijui shilingi ngapi, ukienda huko hamna chochote.
Wewe unaniaminia uniamini?
Na unajua kabisa mimi yani hapa, yani pesa ndo napenda. Yani nataka hela kubwa. Sio 10,000 10,000 10,000 10,000 wewe mtoto mrembo kama mimi nitafanyia nini? Cha wangu.
Sasa wewe unadhani mimi ndo kama madalali wengine wale ushuzi ushuzi, madalali hawana mbele wala nyuma?
Sikia nikwambie, kwa hiyo ya vocha.
Ya vocha hiyo.
Una uhakika ana?
Namba nakuletea baadaye. Sikupi sasa hivi kwa sababu sasa hivi ana mtu mwingine.
Na leo nakwambia ni kama umendalilia hicho sijui muhindi unamsifia amekuja na 10,000 chako hapo unadaidai sijui ana hela sijui ni afu nikienda huko hajanipa kitu sikupe hata shilingi 10 upo.
Habari yako shehe?
Safi, shikamoo shemeji.
Shikamoo. Sasa kwa hiyo mambo ndo kama hivyo. Usiniangushe.
Yaani sikuangushi, unajua.
Sio umekipata cha vocha hapo baadaye uibuki.
Yaani basi usijali.
Naona leo upo nyumbani. Hujatoka.
Ah, bado sijatoka.
Sasa shem, ngoja kwanza nikupe hela fulani hapa. Uende ukafanye matumizi yako, ukanunue vitu unavyohitaji, sawa? Maana naona dadako ametingwa kidogo na biashara zake. Kwa hiyo chukua hiyo.
Asante.
Kafanye kanunue unachokitaka huko. Sawa eh?
Sawa.
Haya.
Mambo fresh mzima.
Fresh vipi? Kama kawaida tu.
Nahisi jana tumeonana maeneo fulani hivi.
Mbona sikukumbuki?
Naitwa Fina, unaitwa nani?
Naitwa Fina, sikukumbuki na okay fine. Naitwa Clinton.
Mbona jana kuchangamkia?
Ah, si unajua sija zote za kwenye vumbi na nini, si unajua.
Ah, okay. Unaenda wapi?
Naelekea nyumbani sasa hizi.
Kama sio mbaya naweza tukaenda wote nikakuliwaza liwaza kidogo.
Ah, sasa hizi nitaenda kupumzika kidogo, labda ungetafuta baadaye.
Muda wenyewe mbona bado?
Ah, okay sawa, hamna shida.
Bariki Baba kila mmoja. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya maisha yangu. Asante kwa ajili ya yale mapito ninayopitia Baba. Najua nitateseka sana katika mapito, lakini
Matunda, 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 parachichi, matunda,
Matunda, matango, ndizi, matunda.
karibu bibi.
Jamani, matunda,
Machungwa, machungwa, ndizi,
maparachichi, ndizi, matunda, matango, tukula tango, machungwa, maparachichi, maembe mazuri yanapita, matango, maembe, kula maembe.
machungwa mazuri, machungwa, ndizi nzuri za machungwa, machungwa. Yani wewe acha, mimi nimechoka kama nini.
Nisichoke, ndio biashara zetu za Tanzania.
Kila siku yale yale tu.
Bila kujishughulisha hakuna chochote.
Yaani hapa, yani kiukweli mimi ya maisha yananishinda kabisa. Ona biashara yenyewe hivi ilivyo, eh? Kila siku tunapata hasara. Tena afadhali hata mwenzangu.
Kikubwa kinachohitajika katika biashara ni uvumilivu na usiangalie nini, usiangalie Hasara, ukiangalia hasara ndugu yangu hutofanya chochote. Na bora yani utafute biashara nyingine ya kufanya. Mimi mwenzio hapa saa hizi asubuhi nahangaika na matunda, jioni naingia zangu mtaani na sabuni. Inabidi utafute biashara ya kufanya nyingine.
Sasa unadhani mimi nitatafuta biashara gani ikiwa hii yenyewe tu kila siku napata hasara? Huo msingi mimi nitaupata wapi?
Fina pesa anayo, anashindwa kukusaidia.
Wewe umjui Fina. Unamuona eh? Fina yule mambo yake yeye ni yani sijui hata nikwambiaje. Yeye ni kwenda kutunza kwenye vigodoro, sijui kwenye baikoko, hajui mimi dadake nimekula nini, nimeshinda vipi, yeye hilo halijui.
Kinachohitajika ni kukaa chini na mdogo wako kumweleza hali halisi ya maisha ilivyo. Wewe unavyokaa unanyamaza kimya, unafikiri akiharibikiwa yule atachukua nani? Kaa na Fina, zungumza naye.
Mimi yule nimeongea naye mpaka sasa yani sidhani kama atanielewa mimi. Labda niite watu wengine ambao labda wanaweza wakawasikiliza. Fina hashikiki.
Yule ni ndugu yako wa damu. Kinachohitajika ni kukaa chini kuzungumza. Elewa kwamba yule utakapomsusa wewe, jamii haitokuchukulia kwamba wewe yule ndo mwenye makosa. Wewe mkubwa ndo utajulikana wewe ndo mwenye makosa. Inabidi ukae na Fina uzungumze naye.
Kiukweli mimi Dalia nimeumwa. Fina sijaiona sura yake na naishi naye humo humo ndani. Alafu bado ananiambia mimi nimwambie nini ambacho atanielewa mimi.
Basi ndugu yangu, cha msingi hapa kinachohitajika tukomae tu katika hii biashara tunayoifanya. Ili mradi tu uje upate pesa nyingine ambayo itakao kuanzishia mtaji mwingine ambao utakao kufanya jioni pale nyumbani. Usilie, unavolia hivi watu wanapopita hivi wanakuona unalia, watafikiria vibaya.
Dalia mimi nalia sio kwamba nafurahia maisha ambayo niko nayo. Naumia.
Ndugu yangu, usifanye hivyo Mwajuma. Hem tu.
Ujue ifikie wakati mjitambue kwa sababu nyinyi ni watu wazima sana. Kwa sababu mnafanya mambo ya kishenzi humu ndani. Eh? Sasa tabia zimeshavuka mpaka. Nakuta mipira ya kike na ya kiume chooni na bafuni. Inaingiaje, inafikaje? Eti Sasha, ujue mnafanya mambo ya kitoto sana wakati nyinyi ni watu wazima. Mnafanya mambo kama watoto wa chekechea. Kwa nini mnafanya mambo ya kishenzi namna hii? Mnafanya mambo ya kipumbavu. Mimi najua kama nyinyi wote ni watu wazima, lakini ndio mnataka mnionyeshe kwamba mnafanya. Nigombane na mume wangu, mume wangu wasemi, kila ukiingia chooni unakuta alafu zimetumika. Maana yake nini? Eti Pendo.
Dada, mimi mwenyewe sijui. Mwenyewe huwa naona tu.
Nyumba hii uliza kitu, vinahamia mtaa sijui. Ndio vinakuhamia. Asijui nimuulize nani? Nimuite jirani huko nitangaze, nipige tarumbeta. Njoeni na nikaweka hizi kondomu kwenye nyumba yangu. Maana kila mtu hapa anasema sijui. Maana yake nini? We Sasha, we pia hujui.
Unajua mimi nashangaa sana. Yaani nimeacha kwenda kwenye mishimishi zangu, shughuli zangu, eti mtu unaita kikao. Kikao chenyewe kuuliza, nikajua mipango ya familia, wadogo zangu, kuna hichi wifi yangu, kuna hichi familia, labda kuna biashara imeongezeka. Kumbe konde.
Ushanijibu umelizika. Unajua Sasha ni mshenzi sana wewe. Afu unapenda sana kunijibu majibu ya dharau wewe. Tumelingana mimi na wewe? Eh?
Mimi nikajua jambo la maana.
Unasemaje?
Nikajua jambo la maana, kumbe jambo lenyewe sio eleweka.
Ujue wifi na kuheshimu. Ujue na kuheshimu sana. Ndio mmepanga mnijibu hayo majibu sio?
Wewe umeita kikao, umeuliza maswali yako, majibu ndio hayo yametolewa. Sasa unataka jibu gani? Haya ndio majibu mazuri umejibiwa, yaani uelewe kama watu ndio wamekujibu hivyo.
Ah.
Yaani hamna kinachoendelea hapa, ni upuuzi.
Unasemaje? Unajua unanitafuta sana Sasha. Hivyo ni wakuungana. Kwa nini unapenda? Ongea na mtu.
Sasa tena unanipigia nini sasa?
Njoo. Hamna tena kuingia huko.
Unanipigia nini sasa?
Njoo, njoo.
Unanipigia nini sasa? Hebu niache.
Ongea na mtu. Njoo.
Dada, hebu niache, una nini?
Kwa nini unapigana na mimi mshenzi mkubwa wewe?
Dada, unajua nakuheshimu wewe dada wewe.
Unapigana na mimi mshenzi wewe?
Nakuheshimu sana
Hey, hey, hey.
Unapigana na mimi nakuuliza.
unajua.
Hey.
Ndio naweza kupigana na wewe, maana unanionea sana. Yaani nyumba yako umeona kama umesikia katika nyumba gani ya kina nini?
Wewe kelele. Mke wangu. Hii nyumba umeshageuza ni kilabu.
Make usiku mchana, yani makelele hivi kuna nini?
Kwa nini unanidharau sana? Kwa nini unanidharau Sasha?
Hivi mke wangu nakuomba kaa chini.
Siwezi kukaa. Kwa nini unanidharau?
Nakuomba kaa chini.
Tunalingana.
Kwa hiyo unanidharau mimi wewe?
Tunalingana.
Unanidharau mimi wewe?
Huyu nitamshikisha adabu leo.
Nako kaa.
Nitampiga huyu.
Kaa.
Unajua alichokifanya?
Nakwambia hivi, kama hutaki wewe kukaa na ndugu zako, kwa nini usiwafukuze? Hivi unanifahamu? Unaniheshimu au uniheshimu? Hivi wewe hivi kwa kuomba kwa sitaki kurudie tabia hii tena.
Sijui sijui
Sawa? Wadogo zako umewaleta hapa.
Wewe sasa mshenzi mkubwa.
Wewe kaa kaa.
Mimi sikubali, namtaka yule sikubali.
Kwa
Wewe huwezi kugomba na mimi kwa sababu ya Sasha baba.
pumba. Yaani wadogo zako umewaleta ili watese au kama hutaki waishi hapa kwa nini usiwapeleke warudi nyumbani?
Unanionea
Eh? Kama hutaki waishi humu ndani kwa nini usiwapeleke warudi nyumbani?
nionea Mungu wangu.
Hivi unakuwa na akili gani wewe mke wangu? Utakuwa lini? Eh? Hivi majirani huko nje, yani usiku na mchana kelele sisi.
Unanionea. Kwanza kunipiga mimi kwa sababu ya Sasha.
Pumba tena. Wewe sitaki urudie tena hii tabia hii. Mbwa mmoja.
Mungu
Kama hawataki wadogo zako wapeleke nyumbani.
niue.
Wewe pumbavu, sitaki urudie tena.
Unanionea Mungu wangu, unanionea.
Mbwa mmoja wewe.
Unanionea mimi Sasha ananitukanisha. Kwa nini lakini mume wangu hataki kunielewa? Mimi nimemwambia tu Sasha ile mipira kule chooni maana yake nini? Sasa anapata nguvu ya kunijibu mimi Pendo. Sasha anapata nguvu anaitoa wapi? Anaitoa wapi hiyo nguvu ya kunijibu mimi?
Karibu.
Habari za leo.
Nzuri, unasemaje?
Nimekuja naomba kuonana na Neema.
Hivi kwanza ngoja nikuulize. Hizo kazi yao hivyo umezunguka kazi kote, kazi ukakosa kuja kufanya kazi chafu kama hiyo unaifanya wewe. Kazi yani mtaani watu hatusikilizani, ndoa za watu zinavunjika, watu wanabakana ovyo. Yaani ukishapiga hicho kigoma chako sijui kinini, sijui kisingeli, hatusikilizani mtaani. Imekuwa vurugu kwa ajili yako. Umekosa kazi kijana mzuri kama kwenda kutafuta kazi nyingine uje kutufanyia mambo ya ajabu mtaani.
Mimi sioni tatizo lolote kufanya singeli kwa sababu mimi naona ni kazi tu kama kazi nyingine.
Wewe unaona ni kazi ya kawaida kwa sababu si inakuingizia sijui kipato sijui inafanya, lakini ni kazi chafu sana, haistahili. Yaani inaleta imekosesha amani za nyumba nyingi hapa mtaani, wewe hujui tu.
Jamani, kwani kuna tatizo gani mimi nikiwa nafanya singeli?
Kila aina ya uchafu. Tatizo ni kubwa sana. Wewe unaona matatizo, lakini kuna matatizo makubwa sana. Ndoa za watu zinavunjika, watu hawaelewani. Mimi sisi kama Neema anastahili kuwa na
Acha tu mimi nitaongea naye. Mama. Karibu.
Asante. Nimefika hapa naona dada anaanza kunifokea fokea tu bila sababu yote, hata simuelewi.
Poa, pole.
Shapoa.
Yale uliokuwa unafanya jana kule ushamaliza.
Mambo gani nilikuwa nafanya jana?
Unajifanya hujui sio? Ni nani asiyemjua Sasha katika umtaa? Au unataka kuniua?
Neema, mbona siwaelewi? Nimekuja tu dada yako hapa anaanza kuniambia mambo ya ajabu ajabu ambayo hata mimi simuelewi. Na yeye tena unakuja hapa unaanza kunishambulia na mambo mengine. Hivi mimi kweli mimi na akili zangu timamu ni mtu wa kwenda
Mambo gani ya ajabu? Kitu unakifanya afu unasema ni mambo ya ajabu?
Neema, mimi najielewa, mimi najiheshimu sana.
Sasa sikiliza nikwambie, naomba uondoke. Ukishamaliza kufanya uliokuwa.
Tony, kulikoni kwa chumbani?
Sister nilikuwa nampatia.
Ondoke bwana.
Afinye kama mambo yenyewe ndo haya bana, tunaharibiana.
Na wewe.
Mambo yenyewe ndo haya siku.
Hebu ondoka kwenu sasa hivi. Wewe nani? Naomba uingie ndani.
Niingie ndani sasa hivi.
Kula matunda, matunda. Matunda, matunda. Matunda Mwajuma, jiandae, jiandae tuondoke. Basi tumechelewa sana leo.
Maana hao nao wamenichanganya.
Wale wadogo zako vipi?
Yaani wale, wewe acha tu. Wamenitibua kama nini, yaani wamekaa hapo wanaongea upumbavu mtupu.
Mbona unanichoga mimi show sio? Brother man nini? Siwezi kukutunza, siwezi kukuhudumia. Na ndio maana unaniletea dharau na misimamo yako kibwegebwege, au sio? Sinaongea na wewe.
Sikiza nikwambie kesi. Wewe tatizo lako huna pesa. Huna viwango. Umenielewa? Umekalia porojo tu utafikiri mwanasiasa. Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe. Kwanza mimi mtoto mzuri. Unafikiri mimi nitakaa hivi? Lazima nitunzwe na nipendeze. Upo?
Mimi nimekupa pesa mara ngapi? Wewe ushatumia pesa zangu kibao, tena pesa nyingi tu. Alafu bado unaendelea kuniletea dharau. Au unataka kukufanyia uhuni sasa hivi? Sikiliza, mimi naweza kuondoka naye hata sasa hivi na usinifanye chochote. Nikakubeba nikachagua bega na tukaenda paka ghetto. Na usifanye lolote yani.
Hebu jaribu. Jaribu uone. Sikia, ukitaka pale kwenu radi ipige mchana wa jua kali, basi jaribu upumbavu wako. Unafikiri mimi nitakuogopa na maneno? Hayo maneno yako ambie hao, sio mimi.
Hivyo bora jeuri kuongea hivyo umeipata wapi? Jeuri ya kuongea hivyo na mimi umeipata wapi? Nisikilize nikwambie yani. Mimi hapa ni mtu mwingine kabisa. Nimetoka sayari nyingine. Damu yangu haendani kabisa na mitishamba. Umeshasikia? Sasa mimi siogopi uchawi, siogopi nini yani. Naweza kukufanya lolote, umesikia? Alafu nisikize nikwambie, sawa? Yaani nina uwezo wa kuondoka naye hata sasa hivi yani.
Basi niache bwana. Hebu niache.
Njoo. Njoo. Tutakutana mimi na malizana. Alafu kamwambie yule mzee wako mchawi, nitafurahi mimi. Bora nini wewe?
Njoo hapa. Njoo. Njoo hapa.
Baba nini mimi nimebanwa?
Njoo hapa. Mbano nini? Mbano nini?
Niache niende chooni baba, mimi nimebanwa.
Mbano gani? Shwai ni mkubwa wewe. Mbona kule mwisho maji michafu ile mwenzio sio unakuja kujaza choo changu hapa. Umeona huku ndio store kuja kumwaga uchafu wako. Si ndio? Maskini mwanangu. Halafu mimi alaki ya Mungu, sijui mtoto una akili kweli wewe? Wa nini yule mwanangu yule eh? Maskini kama yule. Tutakuja kumleta pa nyumbani atujazie njaa, tuongeze njaa, tu hakuna chochote.
Sasa nikwambie kwa taarifa yako, mimi sio mtu wangu na wala sio bwana wangu.
Hii ninazo habari zote na nimeona kwa macho yangu haya. Nashikana shikana kama vitu vya mbwa pale. Na ninakwambia ole wako. Nje niwakamate tena nione tena mmesimama kama vile. Haki ya Mungu unaja wageuza watu wa nyoka nyote wawili wewe na jamaa yako. Mnde mkacheze porini huko. Pumbavu.
Ah, subiri nikwambie, tatizo lako wewe mzee ushaanza.
Eh.
Wewe una mikwala kama nini wewe?
Mimi na mikwara.
Ndio una mikwala.
Na mikwara, na mikwara.
Wewe mikwala yako hiyo usiniletee. Ungekuwa kweli mchezo ungeenda benki ukachukua hela uepukane na umaskini wako. Kila siku ziki zimekujia.
Eh.
Niacho.
Eh.
Mikwala tu imezidi.
Ndio maneno yako hayo eh?
Ndio.
Basi kuna siku naja kugeuza bata pa nyumbani. Kugeuza bata mimi mtoto wewe utakuja kuniponza na dunia hii. Kugeuza bata ule matope nyumbani hapa. Pumbavu wewe. Mwanzo tunazaa watoto sio za kokoto.
Matunda, matunda. Sasa hivi. Matunda, matunda. Parachichi, machungwa, ndizi. Parachichi,
Matunda.
Eh.
Unauzaje matunda?
Haya, maparachichi 500, machungwa 200, maembe 500, pamoja na matango 500.
Naomba maembe matano na maparachichi mawili. Nichagulie mazuri ya juisi.
Ah.
Alafu Upendo. Upendo. Utampa dada pale ndani?
Ah.
Eh. Utampa matunda na chenchi utamwachia yeye.
Ah.
Matunda, nilikuwa napita kwa matunda. Sasa kuna dada akatoka humu ndani akaniambia naomba maembe matano na maparachichi, utampa Pendo. Nimeita Pendo yenyewe simuoni, nikaeka matunda hapo. Naenda kumalizia kule, silikuti beseni langu wala matunda yenyewe. Kwangu.
Unasemaje?
Beseni sijaliona.
Ole maskini.
Kwangu nafanyaje mimi?
Tulia basi, tulia, tulia kwanza. Si unanieleza? Tulia. Huu mtaa sio mzuri. Mkipita siku nyingine mnauza matunda yenu kweni makini. Sawa? Kuna vibaka wengi, yani vitoto vidogo vidogo siku hizi vimekuwa vibaka kweli. Pole. Matunda yako kwa ya thamani ya shilingi ngapi?
12,500.
Du.
Mungu wangu, nafanyaje?
Pole. Ah, tulia basi, tulia. Hebu nenda karudisha ile geti pale. Rudishia tu. Na njoo ndani. Njoo ndani. Njoo nikupe hiyo pesa, usiogope ya nini?
Nakuelewa sana mtoto. Yaani unajua nimekuelewa sana.
Nilijua tu utanielewa.
Show yako nimeielewa.
Yaani wewe acha tu.
Sasa siku nyingine nijiandae kama shilingi ngapi hivi ili nikupate usiku mzima.
Yaani wewe sikia nikwambie, yaani tafuta sehemu nzuri. Umeona pale uyapata? Huko tafuta zaidi ya hapo. Alafu sikia. Yaani siku hiyo tutapofanya tutamaliza kwenye sehemu nzuri ndio utajua bei yangu. Siwezi nikakwambia hapo.
Basi usijali. Yaani kwa show ulionipa nimekuelewa, nitakutafuta.
Haya.
Kausha basi kwanza na zimetoka mimi. Kila mtu ajue tumetoka wapi bwana.
Ulivyoingia kuona kama umeingia na mimi au?
Kwa kila mtu ajue tumetoka wapi?
Tulivyoingia tulivyotoka.
Micholesho hiyo mimi si mind.
Micholosho kivipi? Wewe vipi wewe? Sasa unashangaa nini? Kila mtu na biashara zake. Mimi nipe tango mimi safishe.
Acha ubwege.
Kwani nini unanitaka au? Kama unataka tuende. Sasa umenipa bure au? Hey, wewe vipi? Huu vipi huu? Baadaye aje alipwe. Nijua mwenyewe nitakula mwenyewe kwani?
Karibu. Karibu.
Habari yako.
Salama. Karibu.
Huyu mdogo wako jambazi nimemkuta.
Ndugu yangu jambazi yule.
Huyu mdogo wako mfupi nimemkuta.
Atanasi.
Sikia nikwambie kaka, nakuheshimu sana. Ila alichokifanya huyu mdogo wako sijakipenda. Amekuja nyumbani asubuhi amenibia simu yangu. Sasa sitaki matatizo na nyinyi. Kwa sababu nyinyi mnajulikana mtaa mzima, familia zenu, familia yenu ya kikorofi sana. Sasa mimi sitaki maneno. Akirudi naomba umwambie nataka simu yangu. Nimeshapata habari zake kwamba ameuza bondeni. Sasa mimi siwezi kuhangaisha akili yangu nikaifuata simu yangu bondeni. Naitaka hapa. La sivyo sijaipata simu yangu, mimi na yeye nikikutana naye tu mwizi kitofa.
Wewe Atanasi. Atanasi. Keti. Wewe Keti.
Abe.
Sogea. Umesikia makelele yaliokuwa anapiga udada? Hivi nyinyi mnanitafutia kitu, mnanitafuta kitu gani?
Kama nimefanyaje?
Mnanitafuta kitu gani nyinyi? Eh? Huyu mpuzi mwenzako, wewe Atanasi. Huyu mpuzi mwenzako amekurupuka asubuhi asubuhi hapa, ameanza kuzula huko sasa imefanya nini? Ameiba simu ya watu. Tunaanza kupigizana makelele asubuhi asubuhi hata kabla watu hatujafanya shughuli yoyote sasa hivi. Nyinyi.
Kwa hiyo tatizo la huyu kuiba simu ndio mimi naanza kugombezwa.
Sio huyu kuiba simu. Wewe mara ngapi kwenye shughuli zangu unakuja unaniletea fujo? Kila sehemu ambayo kila mara ninapofunga singeli mimi lazima wewe upigane na watu. Lazima uniletee fujo kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ingekuwa hiyo singeli sifanyi mimi kakako anafanya watu wengine watu baki, ungekuwa unaanzisha fujo.
Inakuja inaonekana kazi ninayofanya mimi ni kazi ya kiuni kwa sababu yenu nyinyi. Kila siku mimi napigizana makelele na nyinyi tu. Umekurupuka asubuhi asubuhi umeenda kuiba simu ya watu, yule dada anakuja kunipigizia makelele asubuhi asubuhi hapa. Hata kabla hata sijanywa chai. Kazi zangu mimi hapa, mimi nahangaika kwa ajili yenu nyinyi. Mimi nahangaika kila siku kwa ajili yenu nyinyi. Kuna mtu kati yenu nyinyi wawili ashai kuleta hela ya kula hapa? Wewe kila siku unavoibia watu simu zao, unaiba kuku wa watu, unaiba ni ushai kuleta hata siku moja hela ya kula? Naongea na wewe. Wewe mwenyewe unafanya mambo yako ajabu ajabu, ushai kuleta hela ya kula hata siku moja?
Kwa hiyo yote kwa ajili ya mtu kaiba simu au?
Sio mtu kaiba simu. Nyinyi keti usione huo urefu wako. Endeleeni na mambo yenu wewe. Nitakuja kumpasua mtu kichwa siku. Nitakuja kumpasua mtu ndani. Kama mambo yenu ya kupumbavu hapa.
Kwa hiyo singeli. Hapo unataka mwenyewe, wewe umezidi wizi.
Rudi hapo. Rudi hapo. Nini mimi? Sikiliza nikwambie. Sasa leo ndio siku maalum. Choo kimejaa huko nyuma, sawa? Katafute gari ukanyonye choo huko nyuma. Ukishanyonya kioo kisafi ndio uje tuelewane. Tofauti na hivyo rudi ulikotoka. Maana tumechoka na vitu tunavyovifanya.
Sikiliza dada, sikiliza, sio anyonye choo tu kile. Hadi mashuka kwa ndani tunataka yafuliwe. Kila siku wewe kuingiza watu kutoa, kuingiza watu kutoa, ndio maana yake nini? Wewe unafanya kazi ya kudalalia watu huko, hatujui faida yake hapa.
Unafanya kabisa
Kwa nini usije kutuonyesha hizo hela ambazo unazipata sisi?
kama faida anaiona yeye, sio tutaki faida yake. Wewe utakuwaje unafanya kazi za ajabu kama hivyo? Yaani wewe unadalalia watu, watu wanatoka nchi mbali mbali huko wanakuja hata hatuwajui. Mwisho wa siku tutakuja kukutana na maiti humu ndani. Kinachofuata mnakuja kukutana na maiti humu ndani tushindwe kujua tunajitetea vipi. Yaani nyumba imekuwa na vipande vya sigara.
Tena dada, sikiliza, sikiliza nikwambie, huyu hapa huyu. Kila siku yani kama mimi wewe nimetokea kukuchukia sana siku hizi. Umeacha kufanya kazi yako ya maana hapo unaanza kudalalia watu huko inahusu, eh? Umeshindwa kujidalalia mwenyewe mpaka uje uwadalalia watu wengine.
Yaani kabisa unakuja miguu peku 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 peku. Yaani hapo kazi umekuja hapo tayari unalala kwako huko, labda umeweka wendazimu wako huko kuja kuwaingiza humu ndani. Sasa nimekwambia leo huku ndani wingi, rudi ulikotoka, katafute gari, katafute sabuni, kafanye usafi uko chooni, kanyonye chocho, kishakuwa kisafi, rudi ndani.
Sikia dada, sikia niwaambie.
Kumbe hana lolote.
Na nyie mnataka niwadalalie?
Utudalalie sisi?
Nini wewe?
Na nyie mnataka niwadalalie kwa sababu mmekaa hapo mmebabatala, hamna hata kazi za kufanya, mnakaa mnadiscuss. Wao ndio tunatafuta pesa.
Sikiliza wewe, umeshindwa kujidalalia mwenyewe ukoje utudalalie sisi?
Kuna watu wanawatafuta watu huko, nimekaa nimewaacha, nimewaheshimu, sasa hivi mnanipunguzia,
Wewe una
Wewe una akili timamu.
mnanipunguzia.
uwezo. Unashindwa kwenda kujidalalia mwenyewe mpaka uanze kudalalia watu, eh? Wewe mwenyewe si unaweza kujidalalia.
Sasa sikieni niwaambie, unajua kuna watu wanatafuta watu. Mimi nakwambia sio kwa dalalia tu, ninaweza nikawauza na kuwauza tena.
Toka, ondoka.
Jiuze mwenyewe na ujidalalie mwenyewe.
Nenda zako.
Tena utoke.
Kazi ya wadau yako unakuja kutuuza, nenda ka.
Sikia niwaambieni, kule kuna watu wanawatafuta watu, afu nimewaacha nimewakaushia.
Yaani wewe, yaani wewe.
Sikia sasa nikwambie. Naenda narudi na kuja kuwauza wote.
Toka bwana. Rudi ulikotoka Devu.
Ndiyo mimi kwenda naenda.
Nenda.
Lakini ndio hivyo nishawaambieni sasa mimi hapa ninachotoka hapa naenda kuwatafuta kama kuna watu wanatafuta watu. Ninawauza kabisa, sio kuwadalalia.
Una laana wewe.
Ndio nishasema nyumba ya kwetu sisi, nyumba ya baba yetu katuachia kwamba kwa nyumba yenu.
Uende ukajidalalie mwenyewe, uende ukajidalalie mwenyewe na huko usirudi, usidalalie.
Babako ndo kakuachia uje ufanye dangulo ya nyumba ndo alivyosema.
Ndio naenda kuwatafutia sasa.
Nenda.
Ndio.
Na usirudi hapa hilo.
Huyu mtoto sasa amelaniwa nyie huyu.
Utaona.
Anashindwa kujidalalia mwenyewe akatudalalie sisi.
We Fina. We Fina.
Nilikuwa namalizia kupata, ondokeni.
Nachangaa yani. Tuende wapi? Twende wapi? Picha limeshaungua, twende wapi?
Kwa unataka kuniangusha nimeungue.
Nataka kuangusha kitu gani? Watu wamegoma vyuma vyao wamefunga. Mimi nimekuja na Watasha nimewaacha nje.
Umewachaja nje sana wewe.
Anazingua kama vipi wadada zako tukawakomesha sasa hivi twendeni.
Kate mibao.
Tuache ishu za maana tuende tukawakomesha dada zangu.
Si wenyewe ndio wanalobo dili zetu au?
Tusibishane. Hapa cha msingi twende guest.
Gesi ndiyo donei.
Donei, huko huko tukishapewa tumemaliza.
Tajua huko doneo utapata.
Acheni mizinguo. Acheni mizinguo.
Mizinguo gani?
Sio tunaenda huko afu mnaanza kuleta mambo sio.
Wewe leo cha udalali hatukupi hela, kwa hela ndo tunalipa guest.
Hapati.
Twendeni tunani.
Dili za maana siku nyingine mimi nitakuwa siwapi.
Nini? Oya tuondoke.
Wewe ya upewi kichochote.
Wewe amsinieleze sifa basi wale siku nyingine nitakuwa siwafanyie mpango kama huo.
Kichochote dalali.
Na mpaje cha udalali.
Nyie vijuso msokuwa na haya wala kujua vibaya eh? Kitu gani cha kukosesha zenu riziki? Kwa nyinyi vyombo vyenu vimechacha au? Mna nini nyinyi wakosesheni riziki wenzenu?
Wewe sikiza nikwambie, nyinyi na sisi nani ambao hawana haya?
Nyinyi hapo msokuwa na kufuatilia mambo
Hivi nyie
Nyinyi ndio hamna haya kufanya nyumba za watu madanga kuuzia miili yenu, mmekosa pa kuuza.
ya watu.
Na ndio maana tunajua tu kama taarifa tutawafikia wapuuzi nyinyi.
Hivi nyie ile nyumba ile sio yenu. Nyumba ya mama yangu weza kuambia kitu chochote anakuja
Hata
Hata kama nyumba ya mamako unaje
lolote. Mmesikia?
tunakaa bure.
ushenzi wao kwanza.
Zenu hivyo.
Karibisha tu.
Acha nini? Acha kutoka nayo.
Kwa hiyo mnasemaje?
Ana lolote.
Bwana nini wewe? Nitakuumiza mtoto unauma unaonekana. Unaonekana unauma. Ni
Na bahati yenu leo hatujavalia
nini wewe?
Twendeni huko. Tuondoke zetu.
Huyu mkeo sasa hivi ndani amezima. Ana cha kwenda kuswali kanisani wala wapi. Ana siku tatu humu ndani hajarudi. Ulivyoondoka wewe zile siku tatu na humu ndani hajalala kabisa. Yeye yuko kanisani, kanisa na yeye. Maana baba mchungaji amezoana huko mpaka humu ndani wamefika. Hilo kanisa la aina gani? Imefikia hatua sasa hivi barabarani ukipita unamkuta yeye na huyo padri.
Wewe nake unajua nakuheshimu sana.
Sasa mimi nimekukosa heshima.
Unachokizungumza na hakika nacho.
Na wakanacho kakangu.
Ah. Yaani sala imezidi mpaka, si ndio?
Yaani kabisa.
Okay. Anamtafuta.
Maombi gani ya kuombeana mpaka humu ndani? Haya tena mtoto wa Yesu huyo.
Baba, chakula kipo tayari. Ila kwa sababu pia ni muda wa maombi. Kwa hiyo nimeona ni bora tukale kwanza afu tuingie kwenye maombi.
Okay, sawa nakuja.
Karibu hivi.
Kwenye chakula tutashiriki wote, ila kwenye swala zima la maombi mtanisamehe, naenda zangu kulala.
Amina.
Ndio hivyo yani humo ndani.
Nikajua ndo unanyanyuka.
Wewe una nini? Bwana, si nimekwambia nakuja. Una nini wewe? Ina maana maneno yako mimi sijasikia?
Yaani ana chochote anachokifanya zaidi ya hicho hapo upole anaigiza.
Okay, sawa. Ngoja basi kwanza nikale alafu tutakuja kuongea baadaye. Sawa.
Kaka, ina maana umekubali kwenda kwenye maombi?
Sasa niende wapi? Si naenda kula mimi? Maombi nikafanya nini? Eh? Sasha. Eh, mama. Ah, okay. Aya basi sawa, nakuja sasa hivi. Eh, sawa. Sasa sikiliza, akija wifi yako mwambie mimi nimetoka kidogo, sawa? Nitarudi baadaye. Sawa?
Unaenda wapi?
Eh, bwana na si nikwambia.
Halo, leo mbona utaomba leo hadi utazimia humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalo. Hakuna kuja kukuopoa leo. Utaomba humo utakula peke yako utazimia na usirudi huko ulikoenda. Ha ha.
Sasha! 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 Hey.
Unasemaje?
Kwa hiyo naita uko humo ndani. Kwa nini unafanya mambo meusi? Nimekwambiaje Sasha? Vyombo umeacha vile vile mama yangu. Chakula cha shemeji yako hujaweka. Na huko ndani unatafuta nini?
Nimeona muda bado, nimekaa niko bored nikaamua nije kutulia tu basi.
Chumba cha shemeji yako unatulia, unatulia nini? Chumbani kwa shemeji yako peke yako unafuata nini? Hey. Mtume, mtume Mungu. Jamani dunia.
Sasa
Lo. Salama. Salama salimini. Haya, wenzetu. Nini huko shemeji yangu? Vipi?
Amna, kuna kazi tu kunasaidia kupiga piga pasi nguo zangu.
Kupiga pasi. Pasi si hapo. Hapo meza ya pasi kwa huyu imehama imeingia humo ndani. Sasha, mbona unapenda kunitukanisha? Una nini we mtoto jamani?
Sasa nilichokifanya hapo ni kibaya.
Unaona Yesu, unaona mna kibaya? Una kitu gani haswa? Barangulu wewe. Panzi, panya, kunguru, tembo, ngedere wa pori, ngedere wa kufuga majumbani, wote umemaliza wewe. Una nini ulichokibakisha mpaka kwa shemeji yako unataka? Shemeji, kweli?
Lakini shemeji sio hivyo. Kuna vitu tu alikuwa ananisaidia vidogo vidogo.
Hamna shida, najua pia ni vidogo vidogo. Na ila ya huko ndani ilikuwa nzuri. Haya.
Unajing'ata si uongee, unajing'ata nisi.
Basi sawa, malizeni. Mimi nilikuwa nasema hivi, mmemaliza au bado? Bado?
Lakini shemeji mimi nilikuwa nasaidia tu vitu vidogo vidogo nyumbani.
Bado hamjamaliza. Nashukuru mama.
Wewe si uongee tu vizuri, unaongea unaongotoboa unaongea nisi.
Aendelea kunitukanisha Sasha. Nashukuru sana mdogo wangu, mimi nimekufika huku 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 kote, yani umenijaa mwili mzima. Nashukuru. Ila mkimaliza, kama ndo mnamalizia, naomba muandalie shemeji yako chakula. Umenielewa? Wenzio wanaumwa. Asante.
Papenda hapa namalizia hapa shughuli zangu.
Wewe hapa.
Ah, twendeni hapo kuna chumba.
Unanionaje? Mimi hapa hapa namaliza mwenzio.
Mama, kuna kibonge la chumba mtajiachia mnavyotaka hapa utakuwa huko comfortable twende.
Huko getini nakwambia sijui hapa mtaani watu wanatufikiriaje, sijui tunafunga macho na nini?
Yaani kaka huyu Kaka sikia nikwambie huyu ni mwongo sana. Wale wageni wangu walokuja jana nilikwambia hawana sehemu ya kulala wanakuja uliwaona?
Kwa hiyo mume wangu umewaona?
Si ndio wale walikuja jana usiku kulala?
Eti wale wanakuja kukwambia kaka eti.
Na wewe umewaona?
Sasa shida iko wapi? Unajua mwanadamu ili upate usingizi lazima alale mwanamke na mwanaume. Kama mimi netu ninavyolala. Ubinadamu ni kusaidiana.
Doni, mume wangu Doni, sasa umeharibikiwa ni dadako amekuharibu kabisa. Yaani dadako anakupelekesha kiasi kwamba hata ujielewi.
Afu usiniambie sijielewi.
Anakupeleka
Naomba usiniambie sijielewi. Anayepelekwa ni mwendawazimu, mimi mzima na akili zangu timamu.
Hata kama.
Shika rabi yako nakwambia.
Kaka kwanza huyu akuheshimu. Eti hujielewi.
Anaheshimu kweli?
Hivi umeona wale wadada wamevaa vichupi viko humu, yaani sijui hapo mtaani watu
Wewe acha unafiki wewe, unaona vichupi vi style vya mara hii tu vilivyoingia vigo vidogo.
Mimi tena nimeshakuwa mnafiki mimi.
Hebu nenda ndani bwana.
Jamani.
Mambo mengine unakuwa unaibisha uboya huo.
Hivyo unafanya yaani huko mtaani tunaaibika wewe shauri yako. Yaani mimi hata sielewi tufanye nini. Mnatuaibisha zai wewe.
Kaka sikia nikwambie huyu kwanza ni muongo.
Yaani ndugu yako anakukalia kiasi hicho mume wangu jamani.
Hebu nenda ndani bwana. Ah, mbona kwa mshamba hivi?
Haya bwana.
Ndio mazingira ya kuoa nako Uswahilini haya.
Basi muache sio na kesho wajaze na wengine.
Watajaa, kwani vyumba si vimo vingi humo, mimi 100,000 za 100,000 na wageni wakija na la cha kwao. Shida iko wapi?
Wewe nisikie. Kama kuna wengine wakija waache waje.
Yaani kaka, yaani mke anaona eti wamevaa vichupi vile vichupi kakati ni watu za kawaida za yani sasa hivi zilizotoka hii dijitali.
Ubinadamu ni kusaidiana. Huyu wa uswazi, haya maisha hajawahi. Wewe kumwona kuvaa kama nguo kama vile.
Afu ana midomo.
Achana naye. Maisha ndio.
Bibi, chakula vipi sasa?
Mimi mtekenya.
Njaa inaniuma.
Niache unanitekenya bwana. Nini unanitekenya?
Njaa inaniuma. Eh?
Subiri tuna. Cutie. Hivi yule nani yule mama mwenye matunda alikuja tena? Cutie.
Eh.
Unajua unanitekenya.
Eh?
Unajua unanitekenya. Akaamua unanitekenya.
Kweli eh?
Niambie.
Ukafanyaje mchana na yule mwenye muuza matunda?
Nikafanyaje?
Muuza matunda.
Kwani nikwambia kuna nini kilichotokea?
Hivyo ulichokifanya una sahihi. Asiyojua umtaa kama unawezi vibaka wazoefu nani?
Kwa hiyo mimi nifanyeje?
Hivi kwa sababu gani una roho mbaya wewe msichana wewe? Umemuingiza mato kwenye hasara kubwa, acha kuwa na dharau cute yale maisha.
Mke wangu.
Mama watu anahangaika kule juani anatafuta riziki. Shenzi sana wewe.
Mke wangu.
Mke wako nini bwana huyu mtoto mjinga sana huyu.
Bwana.
Yaani anashindwa hata kujua watu kama wanatafuta maisha.
Hebu basi punguza sauti kidogo. Maana hata majirani huko nadhani wamesimama nje huko wanasikiliza huko ndani.
Sasa mimi nimeongea kiukali vipi? Ilo jicho anaonyesha anapandisha unaona raha. Sikiza nikwambie, yoyote aliyeko ndani yangu mimi, ndani ya nyumba yangu, mwanamke nikikutoa wewe, wanaume wote wako chini yangu. Niwe na wifi 40, 60, wote ni wadogo zangu, wasilete dharau za kipumbavu huyu.
Hata sasa kwani dharau hizo? Huyu si ndugu yako huyu?
Aya, kumbe anachekea.
Kwani usiongee kwa utaratibu na wewe?
Wewe unafikiri nimekuitia? Unaona anavyonijibu kwa dharau?
Sasa
Toka huko nyoko mkubwa wewe, pumbavu.
wewe mwenyewe unashindwa kuongea nao kwa ustaarabu.
Shenzi.
Kwa nini unapenda kupayuka payuka mke wangu?
Pumbavu wewe. Toka huko.
Mke wangu. Yaani leo nikasema labda leo ngoja kwanza niwahi kurudi nikae nitulie na mke wangu vizuri tu. Lakini kwa nini? Eh? Yaani unapenda kwa hiyo mimi niwe na kesha huko nje narudi hapa saa 11 alafu tena bado unaanza kunifokea. Nakuja na wahi nyumbani bado unaanza kuleta mshimishi za
Sasa wewe unanichukuliaje? Mbona kula hela zangu afu kutoka ndani?
Wewe mimi nishakwambia sifungui. Kama unataka pita hapa dirishani.
Ndio majibu yako sio? Kwa sababu uko kwako sio?
Kumbe nikujibu nini?
Sikiliza, unajua mimi simuogopi mzee. Ngoja kuvunja mlango niingie. Mimi ngoja kukuambia kiustaarabu. Toka nje tuondoke. Au usiporudisha hela yangu.
Jaribu. Sasa naanzaje kurudisha? Hivyo ile mikuku niloila unataka nitapike au nifanye nini? Tena ninavyokuambia hapa nilipo.
Unatamba eh?
Nisikilize tena.
Unatamba eh?
Vizuri tu. Yaani hapa nilipo mguu wangu upo juu kwenye lifeni la ulisi.
Unatamba eh?
Upo. Wewe fanya uende.
Sasa pesa yangu hairudi na kutoka utoke.
Asa irudi vipi? Mimi nishakula mikuku inarudije? Wewe nenda.
Mimi najua sehemu zote za kukupata.
Utanipata wapi?
Bavu.
Wewe mzee. Wewe mzee. Utafurahi sasa mwanao ukija kumkamata. Nakwambia hivi utanifunga maana kuniroga uwezi. Wewe unafanya mtaji wa watoto ili upate faida. Sasa safari umekula hasara na hiyo nyumba utanionga tu.
Sasa wewe kama mwanamume kweli au rijali, uje dirishani tena kama sikupiga hamsa 20. Hii nakula hii nyingine.
Sawa.
Nakubali kashifa zote, mimi sio rijali, mimi sio mwanamume. Lakini nakwambia hivi, itakachokumkuta mwanao kuja.
Utaisha utauza mizigo vyako vya mitumba hivyo, utaviuza vyote kabati zima, lakini wambulia hata kisi hapa, busu upate.
Poa, tutamtafuta, atakupa salamu zangu, atarudi na malengelenge huyo.
Mbavu wewe. Zama kazi zake.
Besha.
Halo. Mbona saa 5 hii vipi? Chakula kipo?
Shemu, mi wiki na mitihani. Kwa hiyo nachelewa sana kurudi. Afu zamu ya chakula wamewekeana Sasha na Cute.
Basi. Una mitihani hii eh?
Eh.
Basi niitie huyo Sasha.
Sasha hayupo.
Cute.
Cute yupo.
Okay, basi unapoenda kumuita huyo, wewe nenda ndani kajisomee, ujiandae na mtihani, sawa?
Aya, sawa.
Kwenye meza. Kama hawajapika ni ujeuri wao tu.
Lakini kama ungekuwa umeweka pesa pale si wangezikuta pesa na wangepika. Alafu tena unajua mke wangu, chakula nataka wewe ndio uwe kipaumbele kujua kwamba chakula kimepikwa na kimeandaliwa vizuri ili mimi mume wako ninapotoka kazini nifike kula. Usiwaachie hawa, make hawa wanaweza wakaondoka wakaenda kucheza kwa wenzao huko. Alafu mimi nafika ndio hivi sasa kama sasa hivi. Nimefika hapa chakula kipo. Haya mimi nakula nini sasa?
Wanachukua vifua watu wazima ndio kucheza kwa wenzao. Sasa si watu wazima na akili zao jamani. Wewe ndio wajua watoto wa ndani walivyojeuri.
Mke wangu acha maneno ya,
Wasichana hapo karibu 6 wanachoshindwa kupika na mimi najisikia vibaya ni kitu gani?
unajua mke wangu acha maneno hayo ya dharau. Sawa? Maki mimi sasa hivi wewe umeshiba, mimi ni na njaa na ndo nahangaika kila siku kutwa nzima kwa ajili ya nyinyi na hao madigidigi waweze kula, maisha yaweze kwenda. Alafu wewe unaniambia maneno ya ajabu. Eh? Hivi kwa nini hutaki kunithamini sasa mimi mumeo? Eh? Unataka nifanyeje mimi? Sina kuuliza wewe unataka nifanyeje?
Sasa nikujibu nini? Na nimekuambia ni ujeuri wa wanao. Kama pesa niliacha pale juu ya meza. Hawajajisikia kupika ndio ukae ukijua mtoto wa ndani ni jeuri. Mimi nakwambia toka asubuhi najisikia vibaya. Eh? Niongee nini sasa?
Mke wangu, naona saizi umeshaanza kunipanda kichwani.
Eh.
Maki sio mara yako ya kwanza saizi. Nimesha kuangalia matukio mengi tu. Yaani humu ndani, yani hamuishi mara leo hivi, mara kesho hivi. Nasema hivi, kama unataka kurudi nyumbani, fungasha mabegi yako kesho nikupeleke kwenu. Sawa?
Maku.
Mimi mwenyewe nimeshakuchoka.
Eh.
Nimekuchoka kabisa. Sawa? Sasa cheki sasa, kuna simu wananipigia kazini huko. Alafu mimi sijala chakula. Sasa nasema hivi.
Kama unatafuta sababu ya kuondoka ushapigwa simu na watu wako, baba nenda.
Nitaondokeje mimi na njaa sasa hivi?
Nimeshakueleza mimi nilikuwa na hali gani, mbona unakuwa mgumu kuelewa?
Mke wangu, mimi sawa nimetoa mahali kwenu kule nyingi tu, Lakini humu ndani hata ukiondoka bila wale wazazi wako kuleta mahali mimi naona sawa. Maki yani hii ni kalaa sasa. Maki nimeoa mwanamke alafu ndio mateso yamezidi. Nilipokuwa nakuoa nifikiri kwamba labda pengine anapunguza shida fulani, lakini leo ndio anazidi. Alafu mwanamke.
Basi, mbona una panic?
Wewe ng'ombe na rangi.
He he he. Kumbe mkikaga ndio mnapofanyaga humu ndani mnapageuza kama nyumba yenu, si ndio?
Wewe Melissa.
Maisha zikafanyaje? Kwa ndio hapo mnajitaga mnamwambia dada mnasoma mnasoma, kumbe ndio mnakaa tunaofanya hivyo eh.
Hivi wewe Melissa, ukikuta watu watulia huwezi kuendelea kufanya mambo yako.
Kwa mambo yangu mimi niwaone mmefanya mambo yenu ya kipumbavu, mimi niwakae tu na waangalieni nyinyi, si ndio?
Mary, naomba tupishe, nenda kalale.
Sitoki. Kwa mimi nikiingiza wanaume humu ndani mtafurahi.
We dada, mbona waajabu? Eh? Kwa hiyo unataka wewe utembee na kaka zako?
Naomba unyamaze. Sawa. Hawa ni kaka zangu, hii nyumba haikuhusu.
Melissa.
Tena hapa sio kwenu.
Melissa. Nenda kalale.
Kwani mbona una wivu na kaka zako nawataka?
Mambo ya humu hayakuhusu.
Melisha, naomba unipishe, nenda kalale, tuache.
Tesi yenu.
Melisha, wewe una nini?
Nini?
Umemhitaji huyu? Umemhitaji huyu? Umemhitaji huyu?
Njoo, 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 njoo.
Umemhitaji huyu?
Mleta, mleta.
Umemhitaji huyu? Kahaba, huyu kahaba.
Ushakuwa jeuri sasa hivi.
Eh? Kahaba huyu. Kwani nani anamuogopa dada yako?
Nyamaza. Wewe sikia ngombe Mesha. Unapoona wakubwa wanaongea, inabidi upite kwenye ndani, sawa?
Kwa kaka nyinyi muendelee kufanya
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka kalale, chukua mkoba wako, nyanyuka nenda kalale.
Chukua mkoba bora.
Haya, toka, toka.
Usiku mwema na utu wote.
Unakuja unakuta watu wanakaa na starehe zao, unaita watu malaya. Mke wangu kahaba. Pumbavu nini?
Kama kawa kama dawa. Bosi wako DJ Dango Boy. DJ Dango Boy sauti ya zege. Wewe mama Lina. Wewe mama Lina kweli. Msalimie mama Sasha. Wewe Kinyamwanga wapi Dango Boy? Msalimie Kinyamwe. Na yuko mtupu. Wewe Sakatega kila ndugu Rorya.
Cheza sikundumbwi wewe. Tatizo kwetu Mbagala, panyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala, kugombea daladala. Tatizo kwetu Mbagala, tunatujala.
Wapi Dango Boy?
Tatizo kwetu Mbagala, vituko kila ida.
Wapi Dango Boy?
Twende sasa Mbagala, panyumba mbele jalala.
Wewe Mkone. Salimie Six Macha.
Tatizo kwetu Mbagala, kugombea daladala.
Hapa nyumba za
Tatizo kwetu Mbagala, wajala.
Wapi Dango Boy? Sauti ya zege.
Tatizo kwetu Mbagala Ilala, kugombea daladala, ubovu wa barabara, wakabaji wamefala, ina Ayubu Mbawala, wanaiba mpaka ndala, yani mifuru mizala, unyama kama Manyala.
Wapange wapange. Wewe watenga tenga. Amka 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 usilale. Leo mtu na kaka yake keti namba tunda.
Woza, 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 tunawasha moto sasa.
Wewe mama keki, mama keki. Salimia mama Sina.
E bwana, hiki ni kisima katikati ya jangwa.
Bibi yake. Wapi nini?
Tunacheza sikundumbwi wewe, wanamwita PDA Soko, aka Garaboi, producer bora.
Wewe watenga tenga. Wa majani. Wa majani. Mzee wa majani.
Wapi DJ Bamba, Bamba pana.
Wa majani. Wa majani.
Mchele msalimie dogo Niga Sila, Niga zeru zeru, Niga mweupe, mwanangu wa ukweli.
Mzee majani.
Mbagala nataka turuke wote, kwetu Mbagala, huku ndo Mbagala, kwa mzee Mpapala, ukija na Bubala, ukija na Bezi.
Macho unaondoka umelala, ukija mjanja unaondoka vala, ukija umeshiba unaondoka ajala, ukija na magumu unaondoka unaala, ukijifanya kichwa ngumu unapigwa makawala.
We baba Sasha Hoteli. Wapambe wapambe wapambe.
Panyumba mbele jalala, tatizo kwetu Mbagala, kugombea daladala, twende sasa.
Ya.
Tatizo kwetu Mbagala, siku tatu mtu aja. AKA Madenge, AKA Jibwa la polisi, dawa yao dudu lisiloliwa, komando vipesi au samaki mwenye kiu ndani ya maji, sharobaro wa kwanza kuvaa singlet ya mikono mirefu. Wewe hawakai, tunakesha mapopo wewe, hatulalangi sisi. Apombe za Mbagala chikuku gongo mnazi, pia msala watu watununuaji. Maisha ya Mbagala ni fulu mtata, mtu anajiita sonala wakati anauza kacha. Pagope rangi tatu apale ndo nuksi, wanaibiwaga watu matapeli machunusi. Kuna namba chafu mpaka napiga saluti, unaibiwa soksi bila kuvuliwa buti wewe. Kuna wezi wa ndole na matapeli, njo pole pole Mbagala sio feli. Kuna simu za MC Mbagala vuluguni, nje ya simu mpya ndani kuna sabuni, umeme unakatika kuliko snula, yani kila kukicha Mbagala tunabululwa wewe. Furuta mshange Mbagala sio watu wanavuta bange moshi kwenye makalio. Mbagala noma, tunawasha moto sasa, wazee wa kucheza siku Tundumbwi cheza tundumbwi, twende sasa tundumbwi, tucheze tundumbwi. Tatizo kwetu Mbagala, panyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala, kugombea daladala. Tatizo kwetu Mbagala, tutatu mtu wa jala. Tatizo kwetu Mbagala, vituko kila ida. Twende sasa. Tatizo kwetu Mbagala, panyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala, kugombea daladala. Tatizo kwetu Mbagala, tutatu mtu wa jala. Tatizo kwetu Mbagala, vituko kila ida. Twende sasa. Ora nalia na ra, watoto wa Black Number wanaitwa Weu Entertainment. E bwana, tunawasha moto sasa. Helo Tagwenya, helo Sofai, tunawasha moto sasa. E bwana, hiki ni kisima katikati ya jangwa. Tunacheza skundungwi wewe, wanamwita PDH Zoku aka Gana Boy Producer bora. Wapi DJ Baba Baba Bana wote tucheze wote.
Watoto wa Chelesia sia hii wewe. Tilibaria, tiliba. Masela cheza, cheza wauniruka. Na iligoma masela we pandisha mizuka. Yani ni shida, shida kama kawaida. Masala rishazi wauni.
Ehe.